Naam, umewadia wakati wa Vijimambo, tupate kujua ni yapi yamejiri kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Na hii leo basi niruhusu tuangazie tabia moja ambayo ni chwara zaidi. Tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika eneo la Tasia hapa jijini Nairobi, ambapo basi kuna jamaa mmoja ameenda kumshtaki mkewe kwa wake zake. Kisa na maana asema kwamba mke wake amemfungia nje, na sasa hivi unapata kwamba kunanyesha hapa jijini Nairobi, amenyeshewa kweli kweli. Kwa hivyo akaenda akamripoti mke wake kwa wakwe zake, kwa wazazi wake yani. Naam. Na unapoangalia katika kisa hiki ni kwamba wamekaa hawajamaliza muda mrefu sana katika ndoa, si miaka nyingi, lakini mwanaume ameenda ameteta. Kumbe nilipo dig deeper nikagundua kwamba mwanaume huyu walifika mahali akapendana huyu dada, na walipoamua kuoana mwanaume huyu akaamua kwenda kwa dada, na wengi wanasema ukienda kwa yule, akaenda kuishi kwa yule mwanadada, na alipoenda kule majirani wamesikika wakisema tulikukataza, huyu mwanadada ako na tabia ya kuoa wanaume alafu akishawatumia anawaacha, na jamaa kusikia. Swali ambalo najiuliza, kumbe nyumba ni ya mwanadada, ndipo sasa anamfukuza. Sasa anamwambia aende ulale kwa jirani, wewe ndio ujipange, mimi sasa najiuliza kwa nini tabia chwara pale. Je, ni kwamba ni mwanamke ambaye kwa sababu mwanaume amekuja kwake alafu sasa anamsumbua tena kumtesa kwa sababu ndiye ana mali, ndio nyumba ni yake, kwa hivyo amchezee vile anavyotaka. Siamwambie tu kweli kwamba hampendi. Naam. Na tabia chwara upande mwingine pia kwa huyu mwanaume, yani wewe uliamua tu hata licha ya ushauri wote ukaamua wacha ni olewe badala ya kuoa. Kwa hivyo tabia chwara ni ipi? Kuna wale ambao waagree na wanakaa pamoja hamna shida, lakini kufika mahali ambapo licha ya ushauri aliyopewa, anasema love is blind but marriage is an eye opener, utafunguka macho zaidi. Mungu. Lakini tafadhali, wakati mwingine ni vema kusikiza ushauri. Tabia chwara ya kufika mahali unajifanya yeye utajua hujui. Kwa hivyo hiyo ni tabia chwara. Na yeye mwanadada kujifanya kwa sababu wewe ndio na mali, utese mwana kijana wenyewe akae kwa mvua nje usiku. Si ungemkataza tu mapema. Anyway, tabia chwara achana nayo. Ni VMM kwenye Vijimambo asubuhi ya leo tunasema tabia chwara apantaka, apantaka tabia chwara asubuhi hii. Haya basi, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na make sure umesemezana nami pale. Kwa hivyo copy the link hapa juu and share, subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM, ukipenda Victor Mandala kabisa, na mfeel huyo ndugu, lakini pia na unaenda tu kwa wenyewe unakaa tu. Kwa upande mwingine huyu dada naye kiburi ni ya nini? Pesa huisha. Anyway, mambo ya watu achana nayo, lakini tabia chwara achana nayo. Kama hutaki mtu mwambie tu mapema, mapema ndio best. Haya, VMM nasema tabia chwara kwenye Vijimambo. Hataki. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, nitakuwa vyema zaidi. Click thumbs up inamaanisha like. Bye bye.